Kwa hiyo Jumapili tunatoka. Na kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana Madevu ni kwamba mgeni rasmi tunaye.
Naam.
Naombeni tupige makofi kwa ajili ya mgeni rasmi. Kwanza simameni kwanza. Hebu tusimame wote tumpe mgeni wetu rasmi makofi ya kutosha. Hebu tumpige Yesu makofi kwa ajili ya mgeni wetu rasmi, the Prime Minister of Tanzania.
Sijakusikia vizuri. Unamaanisha hebu kwanza, unajua unaongea Viingereza vingi. Suzi, unamaanisha waziri mkuu kabisa.
Yes, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nisikie kelele.
Kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ongezeni hayo makofi, hayatoshi jamani. Alafu mnaweza kuketi. Anayestahili heshima tumpe nini? Heshima. Huo ni mgeni mkubwa sana. Si ndio jamani watu wetu?
Naam.
Ni ugeni ambao wenyewe, yani it's something, it's an honor kwa mtu mkubwa kama yule kuweza kuhudhuria mtoko wetu wa Pasaka.
Naam.
It's such an honor. Lakini tulitangaza panel ya watu ambao watakuwepo katika kutumbuiza, katika kutuburudisha.
Naam.
Na bado hatujamaliza. Hiyo ni awamu ya kwanza. Tuna awamu yetu ya pili kuanzia I think kesho, kesho kutwa hapa producer anafahamu. Tutaanza kuwarusha wengine ambao wamebaki, ambao wenyewe sasa ni hatari hatari. Nani ambao anafahamu waimbaji ambao watakuwepo Jumapili? Nianze na Pastor Nice. Wewe ambaye unajua kabisa huyu ninampenda alafu nimemwona kwenye panel.
Bwana, nina sababu ya kuimba sifa.
Hao ni kina nani? Neema Gospel Choir. Kwa tukitaja watu tunapiga makofi.
Ujue Suzette, ungeniambia mimi na mimi ningetaja huo hao hao. Yaani watu wengine naweza nikasahau, lakini kuna namna. Da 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 sifa zako awe.
Kwa hapo nasema sare sare maua siyejua kuchagua.
Kuna namna inabidi nivae raba ili niwe mwepesi. Kuna namna inabidi nivae raba na tai sidhani kama itakuwa inanifaa siku hiyo.
Kichwa sasa ndo shida.
Hamna tembo amezidiwa na mkonga wake.